Kuna kufungua katika vifungo vya adui. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16. Tutasoma tu kwa ufupi kuanzia ule mstari wa 25 mpaka 34. Inasema hivi: lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga, akataka kujiua, akizani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo alipaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijizuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akamwangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, yani yale majeraha waliopigwa wakiwa gerezani. Kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo. Akawaleta juu ya nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana, akashukuru Mungu. Maana yake hapo huyu askari, yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. Hii story yote nitaka tu uelewe, lakini nitaka kupitisha story hii. Nasemaje? Paulo na Sila walipita maeneo mbalimbali katika kuhubiri Injili. Kuna maeneo Roho Mtakatifu aliwazuia. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza sura ya 16, kuna maeneo Roho Mtakatifu aliwazuia, kuna eneo lingine Roho Mtakatifu aliwazuia, ukifuatilia akawazuia. Sasa katika safari yao wakiendelea, wakamwona binti moja. Huyu binti alikuwa anatumiwa kiganga kiganga au kichawi. Mabwana, wakasema Biblia inasema mabwana zake walikuwa wanamtumia kwa ajili ya kujipatia faida. Yaani alikuwa mchawi huyu binti. Sasa watu wanakuja pale, wanaguliwa pale, wanapata misaada pale mbalimbali, wanaingiza hela kupitia yule binti, wale mabosi wake. Sasa wakati akiendelea na ile zoezi la kufanya hiyo kazi, Paulo na Sila wakasikia anapiga kelele, wasema wale si watu wa Mungu, sio anafika yule wafahamu, sababu huyo alikuwa ni mambo ya kishirikina hapa, anafahamu mambo ya rohoni, anafahamu hao watu ni watumishi wa Mungu. Sasa alivyoona bwana huyu mtu sio sawa, akakemea yule pepo aliyokuwa anamtumia kwenye uchawi, akamtoka yule binti. Akafanyaje? Akawa huru. Alivyokuwa huru, wale mabwana zake na watu wengine waliokuwa wanapata msaada pale, jamani, mganga wetu ameokoka. Yaani kwa tafsiri rahisi tu, ameokoka. Sasa ameokoka jamani, wameokoka. Sasa kama wameokoka, mtu wa kutusaidia kupata matibabu, kuaguliwa, kufanya nini, wakakasirika. Walivyokasirika, Paulo na Sila wakatupwa wapi? Gerezani. Walivyotupwa gerezani, wakapelekwa gerezani. Gerezani kule nyinyi mnafahamu gerezani kuna nini ukipelekwa gerezani au ukipelekwa mahabusu kuna nini? Wakachapwa fimbo kwa sababu walifanya kitu ambacho kiliwauzi. Yaani kiliuzi, labda ninasema kiliuzi serikali, kiliuzi watu wakubwa ambao walitegemea huyo binti. Wakapigwa, wakawekwa gerezani, wakala mijeledi huko, wakala mijeledi. Sasa hawa ndugu, ukisoma ule mstari wa 25 wanasema wakamwomba Mungu na kufanyaje? Na kumsifu. Kwa tafsiri nyingine, wakamwomba Mungu na kumshukuru. Kwa sababu huwezi kumsifu Mungu kama huna shukrani ndani yako, kama huna asante ndani yako. Mtu anayemsifu Mungu kwa machozi mengi, kwa furaha nyingi, ni mtu ambaye amejaa moyo wa shukrani ndani yake. Hawezi kumsifu Mungu kama huna moyo wa shukrani. Ndio maana nasema jamani, pigeni makofi, jamani inukeni basi, jamani tumsifu Mungu. Ukiona mtu amekaa hapigi makofi, haimbi, hana moyo wa shukrani ndani yake. Kwa hiyo mtamlazimisha, lakini tunajaribu kumfosifosi aje aje, jamani, kumvutavuta. Hana moyo wa shukrani, hana asante ndani yake. Hapa nitoe mfano rahisi. Ukiona mtu anasifu jambo fulani, ujue hivi ndani yake ana asante, ndani yake ana shukrani. Ukiona mtu anatukuza kitu fulani au anakisifu au anakuja anasema, wewe mtoto wangu wewe mzuri, Wewe mtoto wa mzuri, wewe uko hivi, uko hivi, wewe mke wangu mzuri, mume wangu wewe ni mzuri, sio na nini na nini na nini na nini, unajua nini. Unavyomsifu hivyo, maana yake ndani yako una shukurani. Kuna kitu ambacho amekufanyia mke wako, kuna kitu ambacho amekufanyia mume wako, kuna kitu ambacho Mungu amekufanyia kupitia huyo mtoto. Ndio maana unashukuru. Ya, asante Mungu amenipa mtoto mzuri. Maana yake unasema hivyo eti unapomshukuru hivyo. Huwezi kusifu kitu ambacho huna shukurani nacho. Sio kama tunaelewana hapo. Nataka uelewe maana ya mstari huu ili tuende pamoja. Sasa wakati wako kwenye maumivu makali, wenyewe hawakuhesabu maumivu. Wenyewe walihesabu kwamba wamemfungua mchawi mmoja, wamemfungua mtu mmoja aliyekuwa na mapepo ya kuagua, wamemfungua katika kifungo cha giza. Wenyewe furaha yao ilikuwa ni hiyo. Wamemleta mtu mmoja kwa Yesu. Wenyewe ndio ilikuwa furaha yao. Hawakuwaza mijeledi waliopigwa, hawakuwaza majeraha waliokuwa nayo. Wenyewe wakaendelea kumsifu Mungu, wakaendelea kusema sasa Yesu, kama umetutuma kwenye utumishi huu, Bwana sisi tumepigwa, Bwana sisi tumejeruhiwa. Wenyewe hawakuwaza hivyo vitu. Hawakuwaza kwamba Bwana tumejeruhiwa, kwa nini tuendelee kumsifu Bwana? Kwa nini tuendelee kumwomba Mungu? Kwa nini tuendelee kumwomba gerezani hapa? Kwa nini ametuacha sisi mpaka tumeingizwa hapa? Kwa nini tumefanya kazi ya nani? Kwa nini tumefanya kazi ambayo ni mbaya sana mpaka sisi tupigwe? Watu wengine. Sasa hiyo ni akili ya mtu ambaye ni mchanga kiroho. Lakini watu ambao wana shukrani mbele za Bwana, wanajua Bwana amenituma nifanye hii kazi, Bwana amenipa hii kazi, pamoja na mauzi yote, pamoja na makwazo yote, lakini Bwana amenipa hii kazi, Bwana amenipa hiki kipawa, Bwana amenipa hii huduma, nimhubiri, nifundishe watu neno lake. Sasa nitaachaje kumsifu Bwana? Nitaachaje kumwomba Bwana? Sasa hawa ndugu wakamwomba Bwana na kumsifu Bwana, wanaomba na kushukuru. Sasa kupitia kufanya kile kitendo, sikiza vizuri, kupitia kufanya kile kitendo cha kuomba na kushukuru, cha kuomba na kushukuru, cha kuomba na kumsifu, kama Biblia ilivyosema. Na ukisoma zaidi, ukifuatilia neno hiyo kusifu, kuna nini ndani yake? Kuna kushukuru Mungu ndani yake. Kadri walivyozidi kufanya hivyo, utukuzwe Yesu, uinuliwe Yesu, utukuzwe Bwana mabwana, mfalme wa mafalme, mtenda miujiza. Asante kwa kumfungua huyu binti, asante kwa kumfungua huyu binti aliyekuwa anahangaisha watu, anawajaza, anaambukiza vitu vya hovyo, anaharibu ufalme wako, anaharibu kazi yako. Asante Yesu, kwa sababu watu waliacha kutumaini jina lako, wakaanza kumtumaini huyu binti, wakaanza kumtumaini huyu binti, wakaanza kumwabudu huyu binti, wameacha kukuabudu wewe, wameanza kuabudu vitu ambavyo hata vieleweki. Wewe ni Mungu wenye wivu, haupendagi vitu vya kuchanganywa. Tazama Mungu umetutumia sisi watumishi wako kumfungua huyo binti. Asante Yesu. Kupitia tu kusema asante Yesu, Bwana wewe ni mfalme wa Bwana. Gereza fujo huko, haya malokole naye majinga kweli. Sisi tuko gerezani hapa afu yenyewe yanaomba tunakusifu, anatupigia kelele. Hebu kaeni kimya. Nawaza hivi gerezani unaweza kweli usikutane hizo rapsha rapsha, lazima ukutane hizo rapsha rapsha. Lazima. Nyinyi malokole mnatupigia makelele hapa. Nyinyi mnajiita watumishi wa Mungu. Oh, nani hamna hata hekima, hamna busara. Mnatupigia kelele hapa. Sisi tuko hapa tunataka kulala hapa. Nyinyi mnapiga kelele kwa sababu ilikuwa ni usiku. Sasa usiku milango ikafungwa usiku. Si mnaona hiyo habari ilivyoandikwa eh? Usiku wanataka kulala, kesho kuna kazi ngumu. Si mnajua kazi za wafungwa. Kazi za wafungwa ni ngumu ngumu tu. Sasa wamepata muda wa kulala, wamebanana na wakati huo. Wakaanza wenyewe wanaendelea na ajenda yao. Wakaanza kumsifu Mungu, wakaanza kumwomba Mungu gerezani, wakamsifu Mungu, wanamwabudu Mungu, wanamtukuza Yesu, wanamuinulia utukufu wake, wanaanza kukumbuka kule mambo makubwa aliyofanya Yesu. Sasa hapo tatizo lilikuwa ni hilo tu la kumfungua yule binti kupitia kufanya kile kitendo. Bwana milango ya gereza ikafanyaje? Ikafunguka. Haijafunguliwa na mtu, haijafunguliwa na askari, yenyewe tu na makufuli. Nyinyi mnafahamu makufuli ya magerezani, mnafahamu makufuli yale yalivyo makubwa na milango inavyofungua, ikafunguka yenyewe. Kama milango inasema ilifunguka, maana yake ilikuwepo, ikafunguka. Sasa kile kitendo cha kufungua ile milango, yule mlinzi aliyokuwa pale akashtuka, akaanza kuhangaika, akavuta upanga, akataka afanyaje? Ajimalize. Maana yake alijua nini kitafuatia. Kama aliambiwa na mabwana zake, usiruhusu hawa watu watoke, viongozi wake, alijua nini kinafuata. Maana yake aliona mwenzao mmoja, mimi naanza kuwaza, mwenzao mmoja alikuwa analinda, akafanya uzembe, nini kilifuata? Mimi nafikiri adhabu ilikuwa ni kufa. Kwa nini nije niuawe? Kwa nini nianze kuuawa kidogo kidogo? Nije nianze kuteswa? Bora tu kufa. Kwa sababu nawaza adhabu hizo walikuwa wanapewa hawa watu ambao walikuwa wanakosea, ndio adhabu ile ile ambayo Yesu alipewa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Unatundikwa kwanza msalabani. Unatundikwa kwanza kwa sababu hata yule mti wa Haman, Ulikuwa ni mti wa kuja kumtundika Hamani. Maana yake adhabu zao zilikuwa ni kutundikwa tundikwa mpaka uje ukate roho, umeteseka sana. Kutundikwa tundikwa tu. Unakufa taratibu. Anasema mimi yote ya nini? Ngoja nivute upanga wangu nijimalize mwenyewe. Sasa leo tunaweza kusema amechukua bastola yake amejipiga risasi mwenyewe. Paulo anasema kama Paulo akamwambia usifanye hivyo. Sisi tuko hapa, angalia wafungwa wote wako hapa. Wako hapa. Kashtuka. Nini kimetokea? Tulia. Stories zikaendelea huko. Anasema hapana, hii kitu hii mimi siachi. Sasa sijajua kwa nini alipata ujasiri wa kuokoka na kuacha mambo mengine. Akasema mimi nataka kumuona huyo Yesu. Nataka kumjua huyo Yesu. Haiwezekani milango imefungwa kiasi hichi inafunguka. Haiwezekani milango iliyokuwa imefungwa inafunguka. Na mimi nataka kumuona huyo Yesu. Ndio tunaona baadaye anakaribisha wapi? Nyumbani. Akamaliza na shughuli ya kubatizwa huko. Akaendelea pia akawaosha vile vidonda, akawasaidia, akawakandakanda, akawasafisha safisha vile vidonda. Sio hivyo tu, akatengeneza chakula wakala. Kupitia kushukuru kuna kufungua katika vifungo vya giza. Vifungo vile kufunga, kupitia tu kushukuru kuna kusababisha ufunguliwe. Yamkini kuna vitu ambavyo vimekufunga, kuna maeneo ambayo yamekufunga, kuna maeneo ambayo yani ukitaka kufika kuna maeneo fulani unakwama. Kuna eneo ukitaka kuvuka tu kuna vikwazo vinatokea. Kuna watu hawavuki, yani akitaka kuvuka eneo fulani anakwamishwa. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinamkwamisha. Yamkini anakwamishwa kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Yamkini anakwamishwa kwa sababu hana maombi ya kutosha, au anakwamishwa kwa sababu utaona mazingira aliyopo, yani mazingira anayoishi ni magumu mno, au familia aliyozaliwa nayo yeye peke yake ameokoka, au wawili tu wameokoka, lakini jamii yote haijaokoka. Sasa yani wanategemea mamiungu, mamiungu ni fujo fujo. Sasa kila akijaribu kufanya jambo fulani avuke, kelele zinakuwa nyingi mno, anakwamishwa. Anakwamishwa na ndugu zao, anakwamishwa na marafiki zao, anakwamishwa na wafanyakazi wenzake, anakwamishwa na wafanyabiashara wenzake, anakwamishwa na mambo tofauti tofauti. Yani kuna vitu vinakuwa ni vingi, unakwamishwa. Sasa changanya, nisema juzi, changanya na wewe maisha yako unayafahamu, wokovu wako ni wa kulegalega, maisha yako ni wasiwasi, hauna maombi, umepoa, hauna neno lolote, yani upo tu kama Mkristo tu jina, lakini maneno yako tu matamu mdomoni. Nilikuwa nasoma kitabu cha Zaburi leo. Kuna watu wana maneno mazuri sana mdomoni kwao, yani akikutamkia, lakini sivyo matendo yake yalivyo. Anavyokuambia maneno mwanana, anavyokuambia sasa sikiliza, sasa mfuatilie baadaye, au matendo yake ni mabaya. Sasa kuna watu wanashindwa kutoka hapo kwa sababu maisha yao pia ya wokovu. Yesu wao ni wa mdomoni, lakini moyoni hayupo Yesu. Wanamtaja tu mdomoni, au anakuja tu kanisani, anakuja kujionyesha tu kanisani, anakuja kujionyesha tu kwenye kundi lake, lakini ukweli kabisa Yesu hayupo. Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Sasa kupitia kuomba na kushukuru, kuomba na kushukuru kuna kufanya ufunguliwe katika vifungo vya giza, vifungo vilivyokufunga. Wengine wamefungwa kifikra, wengine wamefungwa kwenye mitazamo yao, wengine fahamu zao zimefungwa. Zimefungwa kwa sababu gani? Walichoamini mwaka 90 mpaka leo wanakiamini hivyo hivyo, kiwe sahihi kisiwe sahihi. Yeye hana habari na neno la Mungu, hawezi kusoma neno la Mungu. Yeye alivyoambiwaga hivi na hivi. Niliwatolea mfano siku moja hapa nikawaambiaje, hivi alioleta imani ya kwamba hivi mtoto wa kiume hakikisha kitovu chake unakitunza kisianguke, kikianguka sijui nini, mnafahamu nyinyi wazazi mnafahamu, kikianguka hata kuwa tena mwanaume. Hiyo imani ilitoka wapi? Hiyo imani ilitoka wapi? Kuna vitu ambavyo tumemeza kutokana na asili zile zile dini za kiasili, kutokana na kuabudu sana mamizimu, kutokana na kuabudu sana madini ya mababu, si unaabudu makaburini, mnafanya si manini. Yaani kuna vitu vilikuwa vingi. Sasa ukiokoka unapaswa kuflash. Tunaenda sawa sawa watu wa Mungu. Utaflashije? Utaflash kwa mafundisho sahihi, utaflash kwa neno la Mungu, utaflash pia kuendelea kuomba. Ukiokoka tu sio umemaliza, unahitaji kuendelea kukulia wokovu kutoka hatua hiyo, hatua hiyo, hatua hiyo, hatua hiyo. Ndio maana unaweza kuwa umeokoka lakini kuna vitu vinakutesa vibaya mno. Kwa sababu gani? Shetani anakuonea kwa sababu ya ujinga. Si kwa sababu hujaokoka, ni kwa sababu ya ujinga ulionao ndio adui anakuonea. Mtu ambaye amefungwa katika vifungo, mtu ambaye yuko kwenye vifungo vigumu, vifungo vya kawaida vidogo vidogo tu, Yaani huna amani, una hofu nyingi, una hofu nyingi, unashindwa kulala, ukilala usiku unashtuka shtuka, yaani panya akigusa bati tu, paka uje kupata usingizi masaa mawili. Jamani wachawi wamekuja jamani. Wachawi wanakuhusu nini? Wao wameokoka. Mnanielewa? Lakini hauna wao juu wachawi tu walivyo na nguvu. Haya. Sasa sisi tukawafuate sasa, tuache mwache Yesu, tuwafuate wao. Wewe maisha yako ni hovyo, ndio maana hujiamini. Kuna mtu ndio maana sababu akisikia habari ya kufa anavyotetemeka, hatetemeki kwa sababu ni kifo, anatetemeka kwa sababu maisha yake ya hovyo. Msione watu wale mtaka kupata ajali kwenye gari, Yesu nisaidie, Yesu anaanza kukumbuka, Mungu wangu, maisha yangu yalivyokuwa mahovyo hivi, nikiondoka hapa ndio mazima. Kwa sababu kweli iko ndani yake, anajua. Anajua. Anatetemeka hivyo, usifie, anamuita Yesu, anamuita Yesu. Kuna mambo mengi anamuitia Yesu. Sasa kupitia vifungo hivyo, unapozidi kumwomba Yesu na kumshukuru, anakufungua ufahamu wako, unaanza kuona wow, mimi nakuwa naona maisha ya wokovu magumu, kumbe ni malaini hivi jamani. Kupitia tu neno. Kuna watu ndugu zangu, sikilizeni vizuri, na wako hapa, sio siri, hawezi kusoma Biblia, hawezi. Na akisoma haelewi kitu, haelewi shida ni nini. Lakini mtu huyu huyu mpe kitabu cha hadithi chenye peji 400, anakisoma chote, hata kiwe cha mafumbo anakisoma chote na anakuelezea mwanzo mwisho kitabu hicho. Shida ni nini? Ufahamu wake umewekwa ukungu, asiweze kupata uhamu ya neno. Na akisoma neno haoni chochote, yeye anaona mapicha mapicha tu. Biblia ni mafumbo bwana, mafumbo magumu sana, hawezi. Lakini Biblia ile kitabu chenye mafumbo cha kidunia tu, cha hekima cha watu wa duniani na mambo ya kutunga tunga tu, anaelewa vizuri. Lakini Biblia hawezi kuelewa. Ufahamu wake, moyo wake umewekwa uzito. Akisoma kidogo usingizi. Mtu mmoja akasema hivi, ukitaka kupata usingizi haraka, kama mtu ana stress, hapataki usingizi, shika Biblia utalala. Kajaribisho leo usiku, kama unapata matatizo ya kulala na wewe ni mvivu wa kusoma Biblia, ishike Biblia uone usingizi ulivyo mzito. Utalala hapo hapo, utailalia. Utalala saa ngapi utajua. Shida nini? Adui anakuzuia usipate neno la kukusaidia kwenye maisha yako, usijue haki zako, usijue haki zako za msingi kwenye neno, usijue, na hauwezi kuzijua hewani. Ndio maana kila nabii akija unakimbizana naye. Kwa sababu gani? Au kila mchungaji akija au mtumishi akija unakimbizana naye, hujui yupi ni sahihi au yupi sio sahihi. Kwa sababu ya nini? Hauna neno. Leo hii tunabishana kuhusu kutoaji wa sadaka, fungu la 10, si kutoa nini. Kuna watu hawatoi sadaka, wanasema hamna, mimi siwezi kutoa, tabaki hivyo hivyo tu, baki hivyo hivyo tu. Shida ni nini? Mafundisho. Mwingine anapinga kule, ukiingia kwenye mwingine anapinga, hajajua neno linasema yeye mwenyewe kama yeye. Tuna Wakristo ambao ni hoi, wanategemea kila kitu kwa mtumishi, yani hawezi kujisomea, hata kumwombea mtoto wake, hata kujiombea yeye mwenyewe, Yesu nisaidie, apige magoti aombe Mungu akiwa na imani Mungu anaweza kumsaidia. Hawezi. Sasa mimi ambaye nasoma neno, ambaye kwa kiasi fulani namuelewa Mungu, hiyo ni hatari kwa kanisa. Kanisa lililo changa kila siku halikui, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa 10, hakui mtu. Hiyo ni hatari kubwa. Tunataka watu ambao anaanza leo maisha ya wokovu, baada ya mwaka mmoja ni jitu ambao linaweza kung'oa hila, linaweza kung'oa magogo kule, linaweza kung'oa miti kule, linaweza kung'oa vitu vya hovyo hovyo kule, linaweza kujisimamia. Ukimtikisa unakuta amesimama imara. Kwa nini leo makanisani tuna watu wa kuzirazira hovyo? Yaani zile tabia za kinyumbani, zile tabia za kinyumbani ambazo tunakuwa nazo za kuzirazira tunazileta mpaka kanisani. Yaani mtu akigusa kidogo, mbona umechelewa? Simoni, mbona umechelewa kwenye kwaya? Tulikubaliana uje saa 10 kamili, mbona umekuja saa 11? Kama kwaya yenu na mbaki nayo. Huyu ni mchanga, mchanga. Hajakuwa, hana neno, hana mafundisho. Yaani msitafute kitu kingine, hana mafundisho. Mtu mwenye mafundisho anajua sema jamani samahanini, jamani samahanini, kuna jambo lilinikwama. Tena hata kabla hajatoa samahani ameshampigia mwenyekiti, mwenyekiti nimekwama mahali, kuna jambo limenikwamisha, naomba unipe muda kidogo nitakuja. Mwalimu wa kwaya nitakuja. Lakini mtu mchanga kwanza ameshatengeneza sababu, amejaa uchungu. Chokoza uone. Na usipokuwa vizuri anakufanya na wewe uache wokovu. Kama wewe mwenyewe ni mchanga, anakupiga na wewe. Kabisa nakwambia. Nisikizeni wa Kristo. Ndio maana tunatenga muda angalau tujifunze. Tunapotoka kwenye maombi haya, tuwe na faida mbili. Tumeomba alafu tumeshiba. Sawa watu wa Mungu? Yeah. Mimi Kuhubiri, tunaweza hapa no, tukaomba hapa tunachemka hapa sawa, lakini upate kitu cha kukusaidia. Lazima ukomae kiroho, uwe na uwezo kumshawishi hata mtu mwingine amwamini Yesu. Uwe unamsaidia mtu mwingine, ambia unachokifanya sio sahihi na ni kweli unachofanya. Sio mtu akija najua Yesu sio Mungu, kwa hiyo na wewe kweli eh? Kweli eh? Muhammad ndio mwenyewe. Haya twende tusilimu. Haya ndio nakuta binti zetu wanaolewa na Waislamu. Shida ni nini? Hawana neno wala sio kitu kingine, na maisha yao ndio hivyo. Wewe ni rahisi kulogwa kwa sababu gani? Kama wewe ni kazinzi utachaje kulogwa? Mnanielewa ninachokizungumza? Kama wewe ni mzinzi utachaje kulogwa? Utalogwa. Kama umejaza mauchungu usiyoyasamehe utalogeka, kwa sababu wewe mwenyewe umeruhusu mlango mbaya. Sikizeni vizuri. Sasa unapoomba, unapogundua siri hii, kuomba na kushukuru, kuna mambo mengine huyajui kama kweli umefungwa, hujui. Sasa kadri unavyozidi kujifunza unafunguliwa, kwa sababu tayari neema ya Mungu iko ndani yako. Tayari ufahamu wako umeshaanza kupokea vitu vya maana. Kuna watu hawajui kama wako kwenye kifungo. Mimi nakwambia, mimi sikwambia najua kifungo babu za sikwambia. Kuna watu wamefungwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Kuna mtu hawezi kufanya kitu kingine, amekaa pale tu. Wewe msogeze, mshtue kama kuku unavyomshtua. Shtua basi, aende baba, hawezi. Shida ni nini? Hofu za ukoo, hofu za wazazi, hofu za ndugu, hofu za watu walioshindwa zimejaa ndani yake. Yeye hawezi kusogea kwenye kitu cha maana. Ndio maana tuliambia hivi, anza upya na tumaini jipya. Yaani utapita mahali ambapo wewe mwenyewe ulikuwa huwezi kupita. Kufungua kwenye vifungo vya giza, vifungo mbalimbali ambavyo vinavyokufunga, unakuwa Mkristo thimusi, au niseme hivyo, unakuwa fresh. Mkristo ambaye anabebeka, anaonyeka, anaelekezeka, anaweza kusaidia mtu mwingine. Ukristo wetu sio maneno. Ndio maana nasema sisi ni barua inayosomwa na kila mtu. Je, wewe kama Mkristo mtaani kwako unasomwaje? Kazini kwako unasomwaje? Kanisani unasomwaje? Yaani watu wanakusomaje? Achana sisi kudanganya sisi hapa kanisani hapa. Oh, mimi nimekoka huko vizuri, umevaa vizuri, umepaka poda vizuri, umevaa suruali vizuri, umechomekea vizuri, sawa. Mtaani kwako watu wanakusomaje? Shuleni kwenu watu wanakusomaje? Chuoni kwako watu wanakusomaje? Pale unapofanyia kazi kwenye mazingira watu wanakusomaje? Kuna watu wanasoma wanajulikana wa mama malaya. Kuna watu wanajulikana kama mababa makahaba ambaye yanatembea na wanawake wa ovyo, lakini kanisani mtu safi. Lakini kule tembea kazini watu wanajua una tabia mbaya. Kuna mwingine ana bodaboda wake, anajua mambo yake mahovyo yote. Mwingine ana bajaji yake, anajua siri zake ovyo. Nitunzie man, nitunzie. Ole wako useme, anamtisha tisha. Ipo siku tutaumbuliwa. Wewe ni akili ya kawaida, ni akili ya kawaida kabisa vitu ambavyo vinafanyika kwa mtu. Unaona kabisa sio ya kawaida hii, ni vitu vingi. Sasa kama Mungu atakufungua ufahamu wako, uweze kujua thamani ulionayo au uweze kujua thamani ya Ukristo wako. Nakwambia hivi, huu Ukristo huwezi kutupa ovyo ovyo. Hatupigizana kelele hapa, mtumishi wa Mungu, hatupigizana kelele. Najua jamani, tunzeni maisha yenu jamani, huko jamani, lindeni ndoa zenu. Utaambiwa na nani saa ngapi wakati unajua Yesu nilionaye hataki hichi 1 2 3? Unajitunza mwenyewe. Niwaambie, huwezi kumlinda mtu si na simu, si umpatilie sokoni, si najua mimi najua nimechumbiwa na huyu. Jamani mlindeni huko jamani, niambieni nasemaje huko. Utalinda lakini utashangaa amechomokea huku. Wakati wewe unalinda hapa anachomokea huku. Bora ulinde fisi asile mbuzi wako kuliko kulinda mtu mwenye macho mawili na pua moja na mdomo. Nakwambia hivi, utaweka geti kubwa na maalamu ya kutosha, akigusa hivi yanalia ngiri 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 ngiri. Nakwambia hivi, utamkuta na mimba ndani. Utamkuta na amepata saa ngapi na kwenye wapi, umeweka mashoti ya kutosha na security za kutosha, umeweka ukuta una security za kutosha. Nakwambia hivi, utaikuta na mimba ndani. Shida ni nini? Huyo ni mtu. Jifunze kushukuru na kuomba. Kushukuru tumejifunza sana kwa siku 4 hizi zote kuhusu kushukuru. Nimejaribu kukuelezea kwa kadri Roho Mtakatifu alivyonisaidia kukuonyesha umuhimu wa kushukuru. Kukushukuru kunaweza kukufungua kwenye maeneo mengi sana. Tumetoa mifano hata ya kawaida. Mtu asiyekuwa na shukurani, huyo mtu haendeleagi, hakui zaidi. Kwa sababu gani? Hana shukurani. Nakwambia hivi, mtu akikutendea jambo likakufarisha moyo wako, tenga muda kamshukuru.
Rudia tena. Mtu yoyote, na nimesema sana hii kauli nyuma hapa, mtu akifanya vizuri apewe maua yake. Si nimesemaga hivyo? Mpe hongera mtu, sio ya kinafiki, ile ya kweli. Usifanye unafiki, utamkosea Mungu vibaya mno. Usifanye mpe hongera, umefanya vizuri. Mwenzangu, tumie message nzuri. Binafsi utajisikia vizuri. Kama binadamu utajisikia vizuri. Hata kama kuna watu wengine hawaonyeshagi kama wamejisikia vizuri au wamejisikia vibaya. Kuna mtu hajui kama amecheka saa ngapi, labda huenda kwa labda bandama limefanyaje? Limeondolewa labda. Si unaona kuna watu hawachekagi wala, yani huwezi kujua amecheka saa ngapi. Kuna watu hawaonyeshi kama amecheka, kuna watu wanachekeaga ndani. Yaani anachekea ndani, unamwona tu uso wake kama unataka kuchangamka kidogo, unajua amecheka hivyo. Mimi nafikiri pia muundo wa maisha yake alivyozaliwa. Hivi kama mtu amezaliwa anaitwa shida, anaitwa tabu, anaitwa mawazo, huyo mtu atakuwa na furaha? Unafikiri mama yake alikuwa na mambo gani mpaka anamuita mawazo? Mtu anamuita mtoto wake nyoka. Hivi huyu mama aliwaza nini? Sasa huyu mtoto atakuwaje? Huyu mtoto atakuwa shida shida tu. Sasa cheka yake ni ngumu. Sasa we mpe mtu shukurani, mwambie ndugu, kwa jinsi ulivyonifanyia. Mshukuru kwa kidogo, hata kidogo, usitafute makubwa. Usianze kutafuta bwana angenifanyia na hivi. Na si binadamu hatuna shukurani wakati mwingine eti. Yaani bwana angenifanyia, bwana alikuwa na uwezo wa kunifanyia na hivi. Ndio ndivyo tulivyo akili yetu ya kipuzipuzi. Angenifanyia na hivi. Mshukuru kwa hatua hiyo ambayo amefanyaje? Amefanya. Kupitia kushukuru huko na kuomba huko kutakufungua, kunaweza kukufungua kwenye shida yako. Yamkini wewe umeteseka miaka na miaka huna mtaji. Utashangaa tu kupitia kumshukuru, ambia hivi unataka nikufanyie nini? Hamjawahi kukutana na watu wanauliza hizo swali? Si wapo? Anakuuliza mtu nikufanyie nini? Sasa kwa akili yako ya haraka haraka ya njaa njaa unaweza kusema hivi, naomba tu nipe wali. Omba vitu vya maana. Omba kitu cha maana. Tena unaambiwa na mtu mkubwa mwenye uchumi wake mzuri, fanya kitu cha maana. Sasa kwa sababu huna ufahamu wako umefungwa, unawaza tu kula. Kula ni baadaye tu unakumbuka, kama jamaa ameuza uzali wake wa kwanza. Sasa jitahidi kushukuru. Mshukuru hata mtu amefanya jambo zuri. Moyo usiokuwa na shukurani, huyo mtu haendeleagi. Moyo wa mtu asiokuwa na shukurani, yaani hawa watu hawaendeleagi sana. Na akipata cheo leo, mshukuru bosi wako ofisini pale, mshukuru. Mwambie bosi, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Wewe ni bosi bora, wewe ni mwalimu bora. Na kuombea vitu vya kwenye jamii yako, mwambie. Utashangaa kesho Mungu anakuinua. Una shukrani. Watu wasiokuwa na shukrani, mimi maskini jeuri. Nakwambia bi, ujinga tu, sio maskini jeuri, ni ujinga tu umekujaa. Sio jeuri wala maskini jeuri ni yule ambaye anashawishiwa kufanya kitu kibaya kama Yusufu, hafanyi. Alafu amesimama na Mungu wake. Huyo ndio maskini jeuri. Acha misemo mingine isiyokuwa na tafsiri yake. Asa maskini jeuri, unaacha kitu kizuri kinaondoka. Mimi maskini jeuri, acha liende tu. Hamna, wewe umepungukiwa na hekima. Jifunze kushukuru. Jifunze kushukuru. Jifunze kumwambia Yesu asante. Jifunze kumwambia Mungu asante. Itakusaidia sana kwenye maisha yako. Itakusaidia sana kwenye tembea yako. Moyo wenye shukurani, mwambie Bwana asante. Asante Baba, asante. Asante kwa mvua. Hata kama hujaiona sasa hivi, usianze kunungunika. Bwana wakati imekuja ukusema asante. Mwambie Bwana kuna vitu vingi vya kushukuru Mungu. Mwambie Bwana asante kwa maisha haya nilionayo. Asante Baba umenisaidia. Na kushukuru Baba yangu wa mbinguni. Na kushukuru Baba yangu uliye juu mbinguni. Asante kwa hili, asante kwa hili. Kazi yetu ni hiyo tu. Omba shukuru, omba shukuru, omba shukuru. Omba kwa mtindo huo, itakusaidia sana kwenye maisha yako haya. Amina.